Msikilizaji, uhali gani? Karibu tena katika utengenezaji wa sabuni ya maji nzito kabisa, multipurpose liquid soap. Kwa siku ya leo naenda kuelezea mwanzo mpaka mwisho wa namna ya utengenezaji wa sabuni ya maji. Hii hapa ni LODNESS Enterprises chini ya Mwalimu Almasi. Karibu subscribe, lakini pia tumekuandikia hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, kitabu ambacho tumekuandikia zaidi ya bidhaa 20 ikiwemo hii sabuni ya maji, vipimo, procedure, hatua kwa hatua, namna ya utengenezaji pamoja na malighafi. Kama uko interest basi karibu subscribe, kisha twende pamoja katika utengenezaji wa sabuni ya maji. Muhimu sana msikilizaji kuwa na vifaa, malighafi za utengenezaji, malighafi zote kwa vipimo uziandae sehemu moja kama inavyoonekana, lakini pia uwe na jaba la kufanyia mkorogo kama inavyoonekana, uwe na mti wa kukorogea. Na hatua ya awali utaanza na chumvi. Chumvi jina lingine inaitwa sodium chloride. Sodium chloride msikilizaji, ni vizuri ukatumia ile chumvi ya mawe. Chumvi hii ya mawe huwa inaleta matokeo mazuri zaidi na inaleta uzito mzuri zaidi wa sabuni yako. Baada ya hapo basi utamimina na hii hapa inaitwa Siles, hii ambayo natoboa mfuko wake inaitwa Siles Ungarol, lakini wengine pia wanaita Texapon. Kwa hiyo mtu akikwambia majina yote matatu anamaanisha tu ni Siles. Lakini kulingana na kanda, kuna kanda zingine watu wanatumia jina la Texapon, kuna sehemu wanatumia Ungarol, lakini Siles ni jina ambalo linafahamika zaidi. Kazi kubwa ya Siles hutusaidia kuleta povu, lakini pia hutusaidia kuleta uzito ikichanganyikana na sodium chloride ambayo ni chumvi kama tulivyoona. Na hapa baada ya kuzimimina zote msikilizaji, tunaanza kuzikoroga kwa pamoja, na ukorogaji mzuri ni ule wa kuelekea upande mmoja kama inavyoonekana. So usianze kushoto kwenda kulia, baadaye tena ukarudi upande mwingine kama inavyoonekana. Msikilizaji, unakoroga mpaka mkorogo uive kabisa. Msikilizaji, nimekuandikia hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Kama utajipatia hicho kitabu, kina uwezo mkubwa sana wa kukusukuma wewe kufikia ndoto zako za kuwa mjasiriamali, kwa sababu katika hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako nimekuandikia vipimo, procedure, hatua kwa hatua, utengenezaji mwanzo mpaka mwisho wa kila bidhaa, na bidhaa ziko zaidi ya 20. Kwa karibu sana kujipatia, ni text kupitia WhatsApp 0783 500 971. Lakini kwa wewe ambao unahitaji kuingia katika madarasa yetu ya LODNESS Enterprises, karibu pia utatutext kupitia WhatsApp, na kwa mwezi huu tulikuwa tuna ofa, kwa hiyo utaomba utaratibu, tutakupatia utaratibu, zeni kuna kiasi utalipia, utaingia katika madarasa yetu, utaanza kujifunza hatua kwa hatua. Baada ya chumvi pamoja na silesi kushikamana vizuri au kuungana pamoja, utaona kwamba ile chumvi na silesi imeshikamana, inakuwa kama ugali fulani hivi mzito au uji fulani mzito. Baada ya hapo utaanza kumimina jagi la maji kama nilivyomimina katika hilo jagi la maji. Nikimimina jagi la maji, basi naendelea na ukorogaji kama kawaida na kama inavyoonekana. Nakoroga mpaka ile hatua ambayo sasa ninaona hapa pameiva. Ninaongeza tena jagi lingine la maji. Ukorogaji ni kama kawaida. Msikilizaji, unataka kujua vipimo, silesi nimetumia kiasi gani na chumvi pia nimetumia kiasi gani, karibu ingie katika madarasa yetu au karibu jichukulie kitabu chetu. Kinapatikana katika mifumo mikubwa miwili, kuna PDF ambayo utakutumia katika simu yako ya WhatsApp au email namba yako, lakini pia kuna hard copy ambayo nitakutumia popote ulipo kwa njia ya basi mikoani, popote pale nakutumia, na kitabu kinakufikia na unaanza kumiliki kiwanda chako vizuri kabisa ukiwa unazalisha bidhaa hii ambayo unaweza kuitengeneza kwa kuanzia mtaji mdogo sana, 23,000 unaweza kaanza, zeni unaendelea hatua kwa hatua. Baada ya kuona mkorogo wangu umeshikamana vizuri tena, nina apply tena maji taratibu kabisa. Msikilizaji, unaweza ukafanya hata ukiwa mwenyewe. Sasa kwa sababu siku ya leo mimi nilikuwa na mwanafunzi na nilikuwa namfundisha kwa njia ya vitendo, basi tunaendelea hatua kwa hatua na uzalishaji au ukorogaji wa sabuni hii. Sio lazima msikilizaji uwe na mitambo. Baada ya kufikia hatua hii msikilizaji, nita apply, kuna hii hapa ni CDE. Nitaweka kwa pamoja vitu vifuatavyo. Nitaweka CDE, nitaweka glycerin, nitaweka CDE pia, lakini pia nitaweka rangi, nitaweka citric acid. Kwa ni vitu ambavyo ninaviweka kwa wakati mmoja. Hapa ni citric acid kwa ajili ya kutunza sabuni yangu iweze kukaa muda mrefu pasipo kuharibika, na hicho ndo kitu pekee ambacho kinatupatia sisi expire date. So sabuni inaishi muda mrefu kulingana na ile preservative ambayo umeiweka au kile kitunza bidhaa yako. Na hapa tuna apply citric acid. Mwanzo watu walikuwa wanatumia formalin, lakini formalin kwa bahati mbaya kwa siku hizi imepigwa marufuku. Kwa hiyo tunatumia citric acid na sodium benzoate zingine na kadhalika. Ninaendelea ku apply maji msikilizaji. Baada ya kuwa nimeweka hivyo vitu, Lakini perfume pia unaweza ukaapply katika stage hii. Formula ziko nyingi msikilizaji. Kwa hiyo ambao wanataka kujifunza, kumbuka kwamba formula zetu ambazo tumekuwa tukizifundisha au kujifunza madarasa kupitia kwetu, utapata fursa ya kujifunza bidhaa ambayo haijitengi hata baada ya kutulia. Kuna baadhi ya sabuni huwa zikitulia zinajitenga. Baada ya kufikia hatua hii msikilizaji, mkorogo mkubwa ninausogeza pembeni kidogo, then ninachukua ndoo nyingine kama ya lita 20 hivi inavyoonekana. Humu nimeweka maji lita kadhaa. Ukitaka kujua vipimo msikilizaji, ingia darasani au chukua kitabu, kitakusaidia sana, hutajuta. Na kwenye hao maji pia nimeweka soda ash light. Soda ash light hii ambayo huwa inatumika hata kwa asilimia kubwa katika kuzalisha sabuni za unga. Na hii hapa nimeapply ni sulfonic acid. Kwa nini nachanganya sulfonic acid pamoja na soda ash au sodium carbonate? Nafanya hivi kwa ajili ya kuneutralize acid. Kumbuka sulfonic acid ni acid ambayo ni kali sana. Kama mteja ataitumia pasipo kuipooza, basi kuna athari kubwa ambayo anaweza akakutana naye mteja, aidha ya kuchubuka mikono wakati wa kutumia hiyo sabuni na athari zingine za kupausha nguo. Kwa hiyo hapa tumeipooza na soda ash, ndio maana tumezikoroga pembeni. Baada ya hapo basi tunakuja kuunganisha pamoja ule mkorogo wa soda ash pamoja na sulfonic acid, tunaunganisha katika ule mkorogo A, ambao huu mkorogo A ulikuwa na vitu vyote. Msikilizaji, formula hiyo ukitumia hakika hautabaki pale ulipo, wala sabuni yako haitajitenga kamwe. Kikubwa na kushauri chukua kitabu ili uweze kupata vipimo, lakini pia karibu kwenye madarasa yetu ili uweze kupata hatua kwa hatua namna ya uzalishaji. Ijapokuwa katika vitabu vyangu nimeweka kwa uwazi zaidi utengenezaji hatua kwa hatua. Karibu sana. Kwa nikukaribishe kwenye ujasiriamali na asante pia, unaweza kaniandikia maoni hapo chini.